Tuko na shida ambayo ilipatikana kule police station ya Central, Nairobi Central Police Station, ambaye kijana mwalimu kama hao walimu kutoka kule Migori alishikwa akapelekwa mpaka rumande akingojea kupelekwa kotini, lakini maisha yake haikungojea kupiga kotini asomewe ile mashtaka yake alikuwa ameshikiwa, ila alidhulumiwa, alihangaishwa mpaka akafa. Tunataka kusema pole sana kwa jamii ya huyo mwalimu, na pia tunataka kukashifu uongozi mbaya ya mapolice station yetu ya kimla na njia kama hayo ya kuua watu kwa njia ya kutesa ama kuwapunish kwa makosa ambayo wamefanya. Katiba yetu ya nchi ya Kenya inaeleza vizuri haki ya kila Mkenya, ikiwemo mshtakiwa ambaye ana haki mpaka kotini impate yeye na mashtaka. Na kotini ikimpata yeye na mashtaka, pia sheria imeandika jinsi hiyo mashtaka inaadhibiwa kulingana na sheria kotini. Sio kuumiza mtu, sio kuexecute maisha ya mtu, sio kufanya mambo kama hayo ambayo ilifanyika kule Nairobi. Tunataka kukemea na pia kuuliza masuala na idara husika, IPOA, EACC, waweze kufanya uchunguzi yao vilivyo, ili wale maafisa walihusika, wale walikuwa kwa station, wale maafisa walikuwa na man station siku hiyo pale sentry box ama cell, wale walikuwa na manage logbook, na wale ambao walikuwa wanapeleka rumande. Tumeambiwa pia kuna watu baadaye waliletwa na majina yametolewa jana usiku, ambaye inakisiwa wao walikuwa wanaletwa intentionally kwenda kufanyia sodomization na kumuumiza huyo ndugu yetu ambaye kwa sasa amekufa. Ni jambo la kustaajabisha na kughadhabisha awamu kama hii, kama nchi ya Kenya, na inaleta aibu kubwa sana, haswa sisi kama viongozi ambao tuko kwa uongozi tukiongozwa na rais ambaye anatoka hapa nyumbani. Tunataka kukashifu hiyo maneno. Lakini licha ya hiyo pia, ile mambo ambayo yametokea ni kupotosha haki ya huyu mtoto na wazazi wake kwa kuingiza masuala ya siasa kwa hii mambo. Sasa hivi tunasikia maafisa wengi, viongozi wanastumiwa wajiuzulu kwa kazi. Lakini ukiona ile interim report inaonekana hakuna mahali wamepatikana na makosa ama wameunganishwa na hiyo maneno ya makosa. Lagat alicomplain wakati huyu kijana alikuwa ameharibu jina yake kwa kuandika ile inaitwa libeling ama ile inaitwa slanderous, ile inaitwa kuharibu jina ya mtu kwa kuandika. Na ni vijana wengi hapa najua sometimes tumezoea kuandika maneno, tunaingilia jina ya mtu, tuna assassinate character ya mtu, tunaingilia haki ya mtu kupita kiwango. Katiba imetupatia uhuru ya kujisema na kujieleza, lakini pia imeweka viwango ambayo we have to protect the interest and the right of the other person. Lagat, his name was defamed. Lagat, his name was assassinated. And you know Lagat being holding the highest office of the Deputy Inspector General of Police is the highest office in the land of Kenya, ambaye ni ofisi kubwa imelindwa na sheria na ambaye ni ofisi inahitaji heshima na nidhamu na tabia nzuri. Lakini wakati alikuwa ameaccusiwa na maneno ya corruption, hiyo ni kuattack the character of a person, and that is why he could not but rather he complained so that investigation ifanywe na kesi kotini iangalie kama kuna haki, Lagat ajiuzulu. Because ku attack somebody of that stature on a ground of corruption alone, chapter 6 of the Constitution of Kenya haimruhusu mtu kama huyo aweze kuhold office. Kwa station akakuja kushikwa, baadaye ikabainika siku hiyo hakuwa kwa duty, mwenye alikuwa kwa duty alikuwa deputy OCS. Kidogo kidogo tunaona majina ya OCS ya Wakalenjin wote imetolewa and we are being attacked left, right, center. Kama kiongozi wa moja ya Wakalenjin, nataka kusimama na kusema tumechoka kushurutishiwa maneno ambayo si yetu. Tumechoka na nia mbaya na mipango ya watu ambao wanapanga kutuangamiza kwa uongozi. Sisi ni